Hello my dear ladies and gentlemen, vyakula 30 ambavyo nimeorodhesha katika video hii hautakiwi kula vyote kwa pamoja. Katika dakika hii ya video hii nimeonyesha jinsi ya kupangilia chakula kwa siku nzima. Na vyakula 30 ambavyo tumeonyesha hapa tumegawa katika makundi matatu.
Tutaanza na kundi la kwanza ambalo ni wanga, tena ni wanga nzuri. Chakula cha kwanza ni viazi. Viazi vitamu na viazi mbatata vyote vizuri. Unatakiwa upike kwa kuchemsha, sio kukaanga, au unaweza ukaoka bila mafuta. Na chakula cha pili ni ndizi. Ndizi mbivu au ambazo zinahitaji kuchemshwa. Unaweza ukachemsha au ukachoma, hauruhusiwi kukaanga kama unahitaji kupunguza uzito. Au unaweza ukala ndizi kama tunda. Magimbi. Magimbi aina yote ni mazuri na unatakiwa kuchemsha, sio kukaanga. Mchele wa kahawia au unajulikana kama brown rice. Ni mchele ambao haujatolewa magamba yote. Sio mchele au sio pilau. Ni mchele ambao una rangi ya kahawia, ukiupika unaendelea kuwa brown. Mkate wa kahawia. Huu ni mkate ambao umetengenezwa kwa ngano ambayo haijakobolewa. Unaweza ukawa ni brown iliyokolea au brown ya kawaida. Usitumie mkate mweupe kabisa kama hauhitaji kitambi. Tambi za kahawia. Hizi ni tambi ambazo pia ngano yake haijakobolewa. Ukienda dukani au supermarket ulizia tambi za brown watakupatia. Chemsha tu, hamna haja ya kukaanga. Weka chumvi basi. Spinach. Hizi ni mboga za majani zenye wanga nzuri. Unaweza ukatengeneza mwenyewe bustani yako nyumbani au ukachukua sokoni. Spinach inaweza ikatumika kutengeneza smoothie mbalimbali, au unaweza ukatumia kama mboga, au unaweza ukatumia spinach kutengenezea kachumbari na kadhalika. Maharage na jamii zake zote. Kuna dengu, choroko, mbaazi, kunde, njegere. Hivyo vyote ni jamii za maharage na ni nzuri, rafiki katika kupunguza uzito. Unatakiwa uchemshe na uweke tu chumvi, yanatosha. Apple. Apple ni tunda ambalo lina calories kidogo, virutubisho vingi. Likiwa katika rangi yoyote ile, apple bado ni nzuri, unaweza ukalitumia kama snack, yani katikati ya mlo ukihisi njaa, unaweza ukala apple au unaweza ukala asubuhi, mchana, sehemu ya matunda. Broccoli. Broccoli ni mboga za majani. Nakiri kwamba mboga hizi ni adimu, hazipatikani kwa urahisi, lakini sokoni utazipata. Unatakiwa uchemshe tu na kuweka chumvi, hamna haja ya kukaanga. Cabbage. Cabbage pia ni mboga za majani ambazo ni rafiki sana katika kupunguza uzito. Mboga za majani zote ni nzuri, lakini hizi tumezipa kipaumbele. Unaweza ukatengeneza cabbage kama mboga au unaweza ukaweka katika kachumbari. Tango. Tango wengi hudhani ni tunda, lakini hii ni mboga. Unaweza ukala tango kama tango peke yake, au unaweza ukatengeneza kachumbari yenye tango. Vyovyote vile unaweza ukatengeneza katika smoothie. Maboga. Vyakula vya kupunguza uzito sio gharama, ni unatakiwa tu kuvijua. Kama maboga, msimu wake ukifika yanapatikana kwa wingi. Unaweza ukatengeneza supu ya boga au futari, ikawa bado ni nzuri, au unaweza ukalichemsha boga lako, ukala kipande cha boga na chai asubuhi, ikawa ni salama zaidi. Mahindi. Naomba tuelewane, usije ukala mahindi ya kuchoma matatu ukadhani upo salama. Hapana, kiasi kidogo tu, kama mahindi saizi unakata mara tatu kwa siku inatosha. Mahindi yako unaweza ukayachemsha, ukala kama mahindi wa kuchemsha, au unaweza ukatengeneza katika kachumbari kiasi kidogo tu, au unaweza ukasaga ugali wa dona na ni kiasi kidogo, unaweka na vyakula vingine. Oats. Oats zinapatikana mara nyingi supermarket na kuna oats za aina mbalimbali, lakini zote kwa asilimia kubwa ni nzuri. Zinatumika kutengeneza uji au unaweza ukatumia kutengeneza pancakes. Tunaingia kundi la pili la chakula, protini. Samaki. Samaki ni chakula chenye protini nyingi, calories kidogo, rafiki kabisa katika kupunguza uzito.
Samaki unaweza ukampika kwa kumchoma, kumchemsha, kumuoka. Cha muhimu zaidi usimkaange. Nyama steak, inaweza ikawa nyama ya ng'ombe, ya mbuzi. Hii ni nyama nyekundu, kwa hiyo unatakiwa makini katika kiasi. Mayai. Yai unatakiwa uchemshe. Kukaanga sio rafiki kwako kwa sababu ukizidisha mafuta itakuwa ugumu kupunguza uzito, kalori zikiwa nyingi. Nyama ya kuku. Nyama nyeupe ni nzuri zaidi kuliko nyama nyekundu. Kwa hiyo kama unatumia nyama nyeupe unakuwa free zaidi katika kiasi, lakini nyama nyekundu unadhibiti kiasi usije ukapata matatizo mengine. Dagaa ni sehemu ya samaki obviously, lakini tumeweka pembeni tu kuwapa kipaumbele kwamba na wenyewe wana protini nyingi na ni wazuri, ni sawa tu na mtu atakaye kula samaki. Maziwa. Maziwa yana calories nyingi, kwa hiyo ukinywa nusu glasi mara mbili kwa wiki inatosha. Protini powder, huu ni unga wa protini, vyakula vilivyoandaliwa katika mfumo wa unga vyenye protini nyingi. Na sio kila protini ni salama, kwa hiyo jitahidi kuchagua protini nzuri zaidi kulingana na maelekezo ya daktari au mtu anayehusika. Kundi la tatu ni mafuta mazuri. Chakula chenye mafuta mazuri cha kwanza, parachichi. Parachichi ni tunda la kipekee ambalo lina mafuta mazuri, lakini unatakiwa uzingatie sana kiasi. Ukizidisha utanenepa. Kwa hiyo parachichi nusu kwa siku au robo linatosha. Unaweza kuweka katika kachumbari au kala parachichi kama parachichi tofauti au kuchanganya na vyakula vingine. Karanga. Karanga mbichi au za kuchemsha na ni kiasi kidogo. Almond wengi wanaita lozi, na pia kwa siku unaweza kula 4 3 kama snack. Usije ukala hizi zote kwa sababu zina calories nyingi. Korosho. Hizi ni mbegu mbegu zote ambazo utaziona katika sehemu ya mafuta kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ambacho nakushauri, hili kundi la chakula unatakiwa ule kwa uangalifu, yani kwa umakini. Usile kiasi kikubwa cha kitu chochote hapa. Kila kitu ni kidogo kidogo na sio lazima ule vyote. Unachagua kimoja tu ambacho kitakufaa. Olive oil, haya ni mafuta ya mzeituni ambayo utatumia katika kupika vyakula vyako. Nusu kijiko kinatosha sana katika kuandaa vyakula. Usipendelee kuweka kiasi kikubwa. Peanut butter sio lazima utumie kila siku, na ukitumia kwa makini, nusu kijiko inatosha. Na unaweza ukapaka kwenye slice moja ya mkate. Kama unatumia peanut butter, basi utatumia slice moja ya mkate, sio zaidi, kwa sababu calories zitakuwa nyingi. Mbegu za maboga unaweza ukachemsha au kala ambazo zimekaangwa. Na ukichemsha unatumia tu kidogo kama hivyo na unaongezea katika vyakula vingine.
Mfano wa upangiliaji wa chakula kwa siku.
Na hii ndio sehemu ambayo mlikuwa mnaisubiri, jinsi ya kupangilia vyakula.
Chakula cha asubuhi, breakfast: yai moja ambayo ni protein, parachichi ambayo ni mafuta na mkate kipande kimoja. Tumia kiazi au gimbi kama hauna huu mkate. Na kama parachichi kubwa kata robo. Na chai ya kijani, unaweza kutumia mchai chai au green tea za kwenye packet. Chakula cha mchana, supu ya kuku au nyama au samaki na kachumbari ya tango, spinachi, nyanya na kitunguu. Na tikiti. Tikiti unaweza ukatumia nusu saa kabla ya chakula au baada. Au unaweza kula kwa pamoja. Japokuwa haishauriwi kiafya. Snack ni pale utakaposikia njaa, usiposikia njaa hauli. Hili ni epo. Chakula cha usiku ni dina ambayo ni kachumbari. Na kitu cha mwisho kabla ya kulala, kunywa tangawizi ya moto.
Vyakula 30 unaweza kuhisi ni vingi, lakini ni vichache. Bado vingine vingi ambavyo sijaorodhesha katika video ya siku ya leo. Hii yote ni kukusaidia wewe kuwa na uwanda mpana wa kuchagua vyakula na usiwe na kisingizio chochote cha kutokula vyakula vizuri kiafya. Hivi ni vichache tu, bado kuna vingine vingi ambavyo sijaorodhesha katika video hii, lakini natumaini vipo katika video zingine katika channel hii. Hakikisha una like video hii kama unahitaji zaidi video za aina hii zinazohusiana na chakula. Yeah, nikiona video na like nyingi nitajua mnazihitaji zaidi na nitatengeneza nyingine nyingi zaidi.